Yes, habari ya jioni, naitwa MC Chard, nazungumza na wewe nikiwa Ilala, Dar es Salaam. Bila shaka naongea na Sarah, eh?
Yeah.
Yes, Sarah, habari ya jioni.
Salama, habari?
Salama tu. Hii inaitwa Shoga Kidawa na hapa nina ujumbe wako kutoka kwa rafiki yako, yani shoga yako wa ukweli kabisa yani, ambaye ni rafiki yako wa ukweli, ana uwezo tu wa kuchukua risasi kwa ajili yako. Uko tayari kusikia?
Eh,
Okay, sasa kabla sijakwambia ujumbe ambao amenipatia, naomba nikupe challenge moja. Unaweza kunitajia rafiki yako sana ni nani yani duniani hapa ambaye yani ukiambiwa tu utaje rafiki yani hivi yeye anakuwa wa kwanza kuja kichwani mwako. Ni nani jina lake?
rafiki yangu,
Mm.
rafiki yangu tu wa kawaida au
Yes, rafiki tu yani shoga, shoga kweli kweli yani.
anaitwa Adili Witness.
Wow, Adil Witness. Okay, sasa Adil ameniagiza nikupatie ujumbe huu.
Yeah.
Anasema kwanza anakupenda na anaomba mzidi kuwa loyal to each other kwa sababu anakupenda na anatamani uwepo kwenye maisha yake siku zote. Huo ndo ujumbe ambao amenipatia ili nikuambie.
Yeah.
Hello,
Ah, asante. Nakusikia.
Umeusikia ujumbe wake?
Eh, nimeusikia, asante.
Okay, sasa tusaidie kitu kimoja. Urafiki wako na Adil ulianzia wapi?
Rafiki wangu na Adili ulianzia Arusha 2016, tulikuwa tunafanya kazi sehemu moja, yeye akiwa daktari, mimi nikiwa ni nesi.
Oh.
Mm.
Okay, kwa hiyo kupitia majukumu ya kikazi ndio urafiki ukakolea yani.
Tukakolea, kwa hiyo tukaendelea kuwa marafiki marafiki mpaka leo.
Okay, hongereni sana sana sana. Kwa hiyo 2016 mpaka sasa huu ni mwaka nafikiri wa nne sasa ndani ya urafiki.
Hatujawahi kugombana, yani hatujawahi hata kupishana hivyo yani.
Okay, na nini ambacho unakipenda sana kwake yani, ambacho ni special kinamfanya yeye awe rafiki yako na si mtu mwingine?
Ni mtu ambaye yani tunashare vitu vingi, yani kwa mfano ukiwa na matatizo yako binafsi anayachukulia kama yake.
Mm.
Kwa hiyo hivyo yani tunasaidiana, yani vitu vingi, yani ni rafiki yangu ambaye tunashare vitu vingi.
Mm.
Yeah.
Ah, okay. Na bila shaka kwenye urafiki wenu huwa mnaoneana huruma hivi, si ndio?
Mm. Yeah.
Yeah, sasa imewahi kutokea kwenye maisha yako ukamficha kitu, yani kitu ambacho alipaswa akijue lakini ukaamua kumficha ili tu asiumie. Imewahi kutokea situation kama hiyo?
Sijawahi kumficha, yani nakuwaga niko open sana kwa vitu vingi, yani vitu vingi, yani huwa namwambia, yani sijui kitu gani ambacho, yani vitu vingi, yani hata kama labda kuna kitu labda kinanitatiza, hata kama labda ni mambo ya mahusiano yangu ya familia, yani huwa ni mtu ambaye huwa anashare naye vitu vingi.
Aha. Mm. E bwana, mimi nakupongeza sana Sarah pamoja na Adil pia kwa kuwa na urafiki wa namna hii, kwa sababu kwenye dunia ya sasa sio rahisi sana kuwa na rafiki ambaye akiulizwa tu rafiki yake ni nani anamtaja moja kwa moja. Mimi nawapongeza sana na nawaombea sana kwa Mungu awasaidie urafiki wenu udumu na muendelee kufurahia matunda ya urafiki wenu kwenye maisha yenu. Na kitu cha mwisho kabisa, naomba uzungumze maneno machache na mimi nitarekodi hayo maneno, nitamtumia Adil.
Nampenda tu, alafu yani namwombea Mungu
Mm.
yani kila ndoto zake anazo, yani ndoto zake zitimie, na pia yani natamani urafiki wetu udumu milele, yani mpaka hapo vifo vitakapokuja kututenganisha.
Mm.
Ya, nampenda sana.
Wow, asante sana na bila shaka atafurahi kusikia haya maneno, na mimi nakushukuru sana sana kwa kushiriki na sisi kwenye Shoga Kidawa leo na nakutakia usiku mwema.
Asante.
Asante sana Sarah.
Aya, aya.